Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Februari 28 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema Rais asema lengo la 80% nishati safi ya kupikia kufikiwa kabla ya mwaka 2030. Lakini mauaji ya Josephine mkemia mkuu apanda kizimbani, mshtakiwa akana kila kitu hadi jina lake. Na huko Vatikani Papa madaktari waamsha figo za Papa zilizolala. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Vatikani madaktari waamsha figo za Papa zilizofeli. Lakini habari kubwa ndani ya gazeti la Nipashe ni mvutano waibuka CCM na wanahabari. Mvutano waibuka CCM na wanahabari ni katika kuaga miili ya waliopata ajali msafara wa mwenyekiti wa wazazi. Spika aingilia kati. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Lakini bado kuna habari inayosema Slaa huru asema anamwachia Mungu, adokeza kusudio la kurudi Chadema. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Nipashe. Na Askofu Bagonza atia neno madai ya walimu wasio na ajira nchini. Huyu ni Askofu Bagonza atia neno madai ya walimu wasio na ajira nchini. Habari inaendelea kwenye kurasa wa pili gazeti lako la Nipashe. Na tukiachana gazeti la Nipashe kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye gazeti la Mwananchi lenye linaanza na habari inayosema vuguvugu la wasio na ajira la fukuta. Vuguvugu la wasio na ajira la fukuta. Na wawakilishi waitaka SMZ kubuni vyanzo vipya vya mapato. Wawakilishi wataka SMZ kubuni vyanzo vipya vya mapato. Na masharti mapya kwa wagombea ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Wajumbe CCM watesa vigogo. Wabunge madiwani watia nia matumbo joto. Wingi wa wajumbe wawavuruga vichwa, wadau wasema ni mkakati wa CCM kudhibiti rushwa. Wajumbe wapya kutoka makundi haya. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa mbele. Lakini kauli ya Dr. Slaa akirejea uraiani ni baada ya DPP kumwachia huru. Kauli ya Dr. Slaa akirejea uraiani. Na kitanzi kipya wakopeshaji mitandaoni. Kitanzi kipya wakopeshaji mitandaoni. Lakini kuna habari inayosema wimbi dawa za nguvu za kiume janga kwa vijana. Na Samia atoa matumaini bei ya gesi kupikia kupungua. Hiyo ni habari kubwa kabisa ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, ukurasa wa mbele inaandika Dr. Mpango akiwasili Namibia kushiriki mazishi ya Dr. Sam Nujoma. Au ni gwiji harakati mwanasiasa mpigania uhuru Dr. Mpango ashiriki mazishi yake huko Namibia. Lakini Dr. Slaa aachiwa huru. DPP hana nia ya kuendelea na kesi, asema yuko tayari kurudi Chadema. Huyu ni Dr. Slaa aachiwa huru baada ya DPP kukataa kuendelea tena na kesi. Lakini kuna habari inayosema Rais Samia azidi kuwapa kicheko wakazi wa Tanga. Rais Samia azidi kuwapa kicheko wakazi wa Tanga. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti ya Tanzania Yetu. Ni nini kilichojiri? Lakini atatua changamoto. Mkinga mradi wa maji wenye thamani ya bilioni 35 wazinduliwa kurudisha vijiji, kunufaisha vijiji 37. Lakini aweka jiwe la msingi mradi mwingine Tanga Mkinga Horohoro. Lakini afungua rasmi kiwanda cha saruji Tanga, asema dhamira yake na dhamira ya serikali ni kuirudisha Tanga ya viwanda. Lakini serikali yavuna bilioni 183 masoko ya madini. Serikali yavuna bilioni 183 masoko ya madini ni mwaka wa fedha 2023/2024. Masoko ya madini yafikia 43 vituo 109. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Lakini kutokea huko Marekani, Pentagoni yapewa siku 30 kuondoa waliobadili jinsia jeshini. Pentagoni yapewa siku 30 kuondoa waliobadili jinsia jeshini. Hayo ni maamuzi ya Trump kupambana na jinsia. Sasa Pentagon wapewa siku 30 tu kuondoa waliobadili jinsia jeshini. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwelekeo lenye lina habari kubwa inasema Gambo Makonda wayatimba.
Hiyo ni habari inasema Gambo na Makonda wa yatimba, lakini Dr. Slaa nipo tayari kurudi Chadema. Tundu Lissu amfungulia milango, aandaliwa mazingira awanie ubunge. Lakini Rais Samia hashikiki, ni kasi ya maendeleo ya gusa wengi, Tanga wamtaka asirudi nyuma kuifungua nchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwelekeo ukurasa wa mbele. Lakini Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, lenye nambari kubwa inasema jamii yatakiwa kutoa ficha wenye ulemavu. Jamii yatakiwa kutoa ficha wenye ulemavu. Lakini sera sheria kuharakisha matumizi ya nishati safi yaja. Rais Samia asema lengo ni kuhamasisha na kurahisisha matumizi ya nishati safi kwa wote. Afungua rasmi kiwanda cha chokaa Maweni. Hiyo ni habari kunaendelea ukurasa wa 5 wa gazeti lako Raia Mzalendo. Lakini wateja wa EWURA wapata huduma ya kidijitali. Wateja wa EWURA wapata huduma ya kidijitali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mzalendo ukurasa wa mbele, huku TRA na CTI kuendelea kushirikiana kutatua changamoto za kodi kwa wenye viwanda. Na tuangazie gazeti la Uelekeo lenye lina nini kwenye habari kubwa, linaandika watu 46 wafariki wafa ajali ya ndege. Lakini Samia aleta mageuzi makubwa ya miundombinu ya barabara. Lakini awalipa walimu bilioni 4.75 malimbikizo ya mishahara. Huo ni Rais Samia Suluhu Hassan awalipa walimu bilioni 4.75 malimbikizo ya mishahara. Lakini Balozi Nchimbi atua Namibia, ni kwenye mazishi ya Sam Nujoma, gwiji mwanaharakati wa siasa. Hilo ni gazeti lako la Uelekeo ukurasa wa mbele. Lakini bado kuna habari inayosema mahakama kuundwa kuchunguza uhalifu DRC. Mahakama kuundwa kuchunguza uhalifu DRC. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini gazeti la Habari Leo, gazeti lako asubuhi ya leo linaanza na habari Dr. Slaa mrithi Mafuru, kumradhi nasema Dr. Msemwa amrithi Mafuru Mpango. Lakini Dr. Slaa achiwa huru. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, nasema Dr. Slaa achiwa huru. Lakini Samia atabiri mema nishati safi ya kupikia. Samia atabiri mema nishati safi ya kupikia. Aona mafanikio kabla ya ukomo wa mkakati wa 2034. Azindua mradi wa ugawaji mitungi 3255 kila wilaya. Lakini wanafunzi Muheza wa mkosha ampisha mmoja kiti chake. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini bado kuna habari inayosema masoko ya madini yachangia bilioni 183 mapato la taifa. Na huko Zanzibar EU kushirikiana kukuza uchumi. Kampeni za kisheria za Mama Samia zafikishwa kimataifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Lakini TIC yafanya kweli usajili na mitaji, mazingira ya uwekezaji yalipa, Rais asifu saruji ya Maweni Tanga. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele na habari inayosema Dr. Mwinyi EU mshirika muhimu wa maendeleo. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema Dr. Mwinyi EU mshirika muhimu wa maendeleo. Lakini bado kuna habari inayosema manispaa Magharibi B ya kusanya milioni 490. Hiyo ni manispaa ya Magharibi B ya kusanya milioni 490. Lakini mahali Mama Mariam kuzindua kampeni sisi ni wa mmoja. Huyo ni Mama Mariam kuzindua kampeni ya sisi ni wa moja. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Inahusu nini? Basi pata nakala ya gazeti hili kwa habari kwa kina. Na tuangazie gazeti la Uhuru lenye habari kubwa inayosema Tanga ya Dr. Samia. Habari kubwa inasema Tanga ya Dr. Samia. Lakini Dr. Nchimbi aongoza CCM mazishi ya Sam Nujoma. Lakini SMZ yatangaza vipaumbele mwelekeo wa bajeti 2025 2026. Hii ndani ya gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Majira asubuhi ya leo lenye habari kubwa inasema Samia atoa maelekezo mradi wa maji Nkinga. Lakini DPP amfutia kesi Dr. Slaa aachiwa huru. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Taifa Tanzania lenye ukurasa wa mbele na habari kubwa inayosema Rais Samia asimamia utekelezaji kupatikana nishati safi ya kupikia, agawa mitungi ya gesi kupikia zaidi ya 55,100 55,000. Hiyo ni mitungi ya gesi ambayo imegawiwa, lakini ikiwa na majiko bunifu zaidi ya 200,000. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini huduma kwa wateja EWURA sasa kidigitali. Huduma kwa wateja EWURA Sasa ni kidigitali. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Taifa Tanzania kurasa wa mbele. Lakini tukiachana na magazeti kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye michezo. Kwenye magazeti mbalimbali kwa asubuhi ya leo, tunaanza na Taifa Tanzania ukurasa wa michezo naandika kocha wa Yanga tupo hapa Mwanza kusaka alama tatu. Huyu ni kocha wa Yanga anasema tuko hapa Mwanza kusaka alama tatu. Lakini wadau wa gofu waitwa kushuhudia Lina PG Tour. Hiyo habari inapatikana kwenye gazeti ya Taifa Tanzania. Lakini huko kutoka Kigoma, Mashujaa yafukuza benchi lote la ufundi. Hiyo ni habari kutokea huko kwa wababe wa mapigo na mwendo, Mashujaa wafukuza kocha mpaka benchi lote la ufundi. Lakini gazeti la Majira linaandika Yanga Pamba Jiji hapatoshi leo Kirumba Mwanza. Twiga Stars waivutia kasi Ethiopia. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini Nipashe linaandika Yanga yawatisha Pamba Jiji. Miloud Atamba wamejipanga kutoa dozi nene ili kuendeleza. Lakini Simba ya ziota pointi 30 ligi kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini gazeti lako la Uhuru linaandika Hamdi azitolea macho pointi 3 Pamba Jiji. Lakini Shime afunguka Twiga Stars. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru ukurasa wa mchezo. Lakini kwenye gazeti lako la Habari Leo kuna michezo lenyewe linaandika Simba yatangaza vita vya ubingwa, Yanga ubingwa Pamba kisasi, JKT Tanzania Ken Gold za toshana nguvu. Lakini Rais Samia abariki mtoto wa Pasaka, mtoko wa Pasaka. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini gazeti lako la Uelekeo linaandika Simba yazishupalia Coastal na Yanga. Lakini Fadlu asema wakizipoteza wamekwisha, Yanga ubora wetu utatupatia matokeo dhidi ya Pamba. Lakini Baresi afurushwa Mashujaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uelekeo linasema Baresi afurushwa Mashujaa. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Uelekeo ukurasa wa michezo. Lakini kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo naandika wadau wataka kampuni, Kasongo atoa ufafanuzi, Mwesigwa awakingia kifua. Lakini mechi ya kiufundi leo ni Pamba dhidi ya Young Africans. Lakini maujanja ya Simba yapo hapa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti ukurasa wa michezo. Lakini kwenye gazeti lako la Wamachinga lenye kwenye michezo naandika Mwambukusi kuikazia Simba kesho, Yanga Pamba Jiji mwisho ubishi leo. Lakini JKT Tanzania Ken Gold hakuna mbabe, Bwenzi azidi kutisha ligi kuu. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Wamachinga ukurasa wa mbele. Na gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo lenyewe ni habari kubwa ni ya Yanga dhidi ya Pamba Jiji, na hiyo habari ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.